Wapenzi watazamaji wa Power Request, leo tumekuja tena kwenye ofisi ya Pastor Makunja. Tumekuja kupata mwendelezo na kujifunza vitu vingi zaidi. Patana nami mtangazaji wako Flora Kusekwa Mabula wa Power Request. Pastor Makunja, shikamoo.
Marhaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi watazamaji wa Power Request, niliye mbele yenu naitwa Flora Kusekwa Mabula, ni mtangazaji wa Power Request. Wiki mbili zilizopita Pasta wetu aliweza kutuelezea na kutuonyesha jinsi alivyowaponya watu kwa janga la ukimwi. Tunamshukuru Mungu amemwezesha baba yetu kumpa kipawa, kampa kalama ya kuweza kuponya watu.
Kama inavyojulikana ni mchungaji wa wachungaji katika jimbo. Ninalea wachungaji wote katika jimbo na pia ni kiongozi au mkurugenzi wa huduma za familia. Kitu ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba baba yangu wakati yuko hai alinipeleka shule za Wasabato. Alipopeleka shule za Wasabato, nikamuuliza kwa nini unapenda shule za Wasabato? Akasema ni maadili mazuri. Wasabato wanajua kufundisha maadili mazuri, na halafu wanapenda kuishi sawa na maandiko yanavyosema. Basi nikaanza darasa la kwanza mwaka kwenye miaka 66, darasa la kwanza 1966, anza darasa la kwanza. Ni kweli nimejifunza maadili ya Sabato, nimefundishwa mpaka kufika darasa la tatu, la nne, la tano, nikafanya maamuzi ya kuwa Mkristo kweli kweli, Mwadventista wa Sabato. Nilipokuwa Mkristo wa Mwadventista wa Sabato, nikaguswa sana, nikamuomba, siku moja nikaenda nyumbani namketisha babangu, kama baba, nimeamua kuwa Msabato kweli kweli, naomba unitenge na mila na desturi za nyumbani kwetu hapa, nitenge. Basi kaniuliza swali, kwa nini unataka nikutenge? Mimi nimechagua kuwa Mkristo Msabato kweli kweli. Kaniambia kwamba utaweza, ungesubiri umalize shule, utakapomaliza shule ndipo utaweza dini hiyo. Ukiamua sasa hivi unaweza kurudi nyuma. Nikasema sitarudi nyuma. Akasema kwamba ukirudi nyuma mizimu ya nyumbani kwetu hapa itakutesa sana. Mimi nikasema hapana, nimeamua, nimechagua Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu, sitarudi nyuma. Basi baba akaamua kunitenga, sikuweza kuendelea na maisha ya zamani ya jadi ya nyumbani kwetu. Basi baba aliponitenga, na kweli nikaona Mungu ananibadilisha, nikawa mwingine kabisa. Aliponibadilisha nashangaa Mungu alivyonitendea. Nikawa na karama ya uponyaji, nikawa na karama hii ambayo Mungu anatenda sana. Watu wengi wanakuja na kufunguliwa, napona magonjwa ya kila aina. Karama ya uponyaji ni karama ambayo inafanya unafunguliwa, unakuwa huru kabisa. Magonjwa ya kila aina unapona, unapona, hata mizimu inakimbia. Magonjwa mengi tunayopata sisi kukiuka kanuni za afya, tunakiuka kanuni za afya. Nikagundua hilo pia, nilikuwa sielewi. Nikagundua kanuni za afya ukizikiuka, magonjwa na kunyemelea mengi yatakusumbua sana. Alafu lingine la pili, mizimu. Mashetani naye analeta magonjwa. Wewe unaweza kudhani naumwa magonjwa, kumbe ni magonjwa ambayo yanatokana na nguvu za giza, mashetani. Ndio maana watu wakija hapa wengi nawaombea, mashetani anatoka. Na halafu pia wanaokiuka kanuni za afya nawaelekeza namna kuishi, kuishi sawa na maadili ya Mungu, na kweli wanafanikiwa. Mungu anatenda makuu katika maisha yao. Nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, hatimaye nimeoa. Nilipooa, mke niliyemuoa nilikaa naye mwaka mmoja na miezi mitatu akafariki.
Alipofariki, shetani akataka nirudi kwenye njia zake. Nikasema hapana, mimi nitafunga ndoa tena kanisani. Ndipo nikaoa mwanamke huyu nilio naye baada ya miaka 5 kupita. Nikaishi na mama huyu ambaye nimezaa naye sasa watoto 4, wa kike mmoja, wa kiume watatu, watatu wa kiume. Tumeendelea na maisha mpaka nimefikia hatua hii. Watoto wangu wote Mungu amewabariki, wote wamemaliza degree. Wote wamemaliza degree. Namshukuru Mungu sana kwa kitendo hicho. Mungu amenitendea makuu sana. Sasa nimejitoa sana kwa kazi ya Mungu. Nimejitoa sana kwa kazi ya Mungu. Nilipojitoa sana kwa kazi ya Mungu, basi Mungu anaye akaamua kunitumia. Kila magonjwa yanapokuja yanafunguliwa. Siku moja nimeenda Ukerewe kuhubiri. Mimi ni mhubiri mlei. Huwa nahubiri sehemu mbalimbali. Nimewahi kwenda kuhubiri Kenya, nimewahi kuhubiri Uganda, sehemu moja Lira, inaitwa Lira. Nimefanya kazi kule ya wiki 3. Watu wengi walifunguliwa. Nikitamka hata kama mvua inanyesha inakatika, Mungu anatenda. Nikisema chochote kile Mungu anatenda. Basi nimefanya hivyo, hatimaye ninaombea wagonjwa kule Ukerewe nilipokwenda, wagonjwa wengi walifunguliwa, mpaka wana wachawi wakawa wanakuja wanaanguka miguuni mwangu pale, wanaanguka, wanakimbia, watu wanapona, wanaong'ang'ania uchawi wanakimbia, wanatoka, wanakimbia, wanakwenda na uchawi wake. Lakini anajisalimisha kwa Yesu, analeta vifaa vyake vyote wachawi vyote analeta, nachoma, nachoma, nateketeza kabisa. Mungu anatendea makubwa sana, makubwa sana. Wachawi wengi wamempokea Yesu, wengi sana wamempokea Yesu. Na halafu Mungu amenijalia huwa naombea watu hata magonjwa ya kila aina yanapona. Watu ambao hawazai nikiwaombea wanashika mimba, wanazaa, wanazaa. Hilo nalo Mungu ameniwekea, ameniwezesha. Na halafu nikiomba kwa ajili mtu ambaye ana magonjwa yanapona, wanafunguliwa. Watu walio na uchawi wanatoa, wanaisalimisha kwa Yesu. Nimeomba watu wengine wana magonjwa mbalimbali, magonjwa sugu yanapona, yanatoweka. Unajua magonjwa si kwamba mtu anaugua magonjwa yanatokana na kitu kingine, hapana. Magonjwa yote mtu anayeugua kwa sababu kiuka kanuni za afya, na mashetani nayo yanaleta magonjwa, yanatengeneza magonjwa, yanatengeneza ukimwi, mashetani yanatengeneza kila aina ya ugonjwa. Hata leo hii wanatengeneza magonjwa. Unaona hata ugonjwa wa leo huu ambao unasumbua sasa hivi dunia nzima, ugonjwa huu wote ni wa kutengeneza. Lakini nikimuomba Mungu anakemea magonjwa yanatoka. Na nimeombea hata katika conference yetu hii jimbo hili, niliombea mapepo yote ambayo yalikuwa yanasumbua watu, yanaleta magonjwa haya ambayo yanazunguka kila mahali. Nimekemea mashetani yote yakanyamaza kimya, yanaogopa Yesu, yananyamaza. Namshukuru Mungu wa mbinguni. Ukerewe kule nilikuwa naombea watu kila siku, asubuhi na jioni naombea watu. Watu wanajipanga, wanakuja kuombewa mmoja mmoja, naomba wengine, naomba kwa ujumla, kundi kubwa naliombea, watu wanapona, wanafunguliwa. Namshukuru Mungu sana kwa Mungu anavyonitumia. Mungu naomba aendelee kunigeuza, aendelee kunifanya kuwa chombo chake cha kutumika kwa kazi yake. Mungu wangu nampenda sana. Kwa hiyo wapendwa, napenda kuambia kwamba hakuna linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu, yote yanawezekana. Mungu anatenda. Naomba sana unapokuwa unakuja mbele za Bwana, leta vifaa vyako vyote, jisalimishe kwa Yesu. Kama na matunguli leta, kama na kitu gani leta. Unapotaka kuombewa ukaja mikono mitupu na vitu umeviacha nyumbani, hauponi, utaendelea kusumbuliwa na nguvu za giza. Wewe utakuwa unamsumbua mtumishi wa Mungu kuja kuombea. Ni kusalimisha mambo vyote vilivyo navyo, nisalimisha kwa Yesu. Kusalimisha kwa Yesu, unafunguliwa, unapona. Hakuna magonjwa yaliyo magumu kwa Yesu. Magonjwa yote yanapona kwa Yesu. Namshukuru Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye miujiza ya ajabu, anatenda makuu katika maisha yangu.
Nimeomba hata mvua zina hata kama kulikuwa na mvua mbaya, nikiomba mvua zinakoma, nikiomba zinakoma. Mungu amenitendea makubwa. Mungu wangu ni wa ajabu sana. Wakati mwingine nikiomba kwa ajili ya mtu anachokitaka chochote kile, nikiwaombea anafanikiwa tu. Naombea watu ambao wanahitaji Mungu awasaidie waweze kusoma, Mungu anawasaidia. Unajua, nikafika kwa watoto wa shule. Mtoto wa shule anapokuwa anasoma, kumbe anaenda na dawa za uchawi shuleni. Wanaenda na dawa za uchawi shuleni. Dawa zile eti zinamsaidia eti aweze kuwa anaona wachawi. Eti zinamsaidia eti kwamba aweze kuwa anafanya mitihani anafanikiwa. Kumbe ni uongo. Yeye kama hana akili, hana akili tu. Yeye angejitahidi kwa asome kwa bidii awe na akili. Lakini wengi ambao hawafanyi hivyo, basi wanakuja wanachukua karatasi za wengine za mitihani, wanachukua mikaratasi, alafu zile za kwake anampatia wenye akili, anawapa wanafunzi wenzake wenye akili, anawapa ili kusudi wamwandikie mitihani. Ukisha mwandikia, alafu na yeye zile alizochukua za yeye mwenye akili, basi baadaye wakisha kusanya, basi anakusanya jina lake. Unaona? Kwa hiyo wakisahihisha kule, yeye anaonekana ameferi, lakini wale ambao wamefaulu ni wale ambao ni wachawi ndio wanafaulu mitihani. Kumbe yote haya ni mashetani tu ndio yanafanya haya yote. Watu wa Mungu, kwa nini msimgeukie Mwenyezi Mungu? Kwa nini msimgeukie? Mfuateni Mungu. Mungu ana uwezo mkubwa sana, anaweza kuwasaidia. Hakuna ambalo linashindikana kwa Mwenyezi Mungu, yote yanawezekana. Achana mambo ya uchawi, achana mambo ya uchawi. Hiyo ni dini nyingine ya kichawi, dini ya shetani hiyo. Dini ya Yesu ni ile ya kutunza Sabato, amri 10 za Mungu kuzishika na utunzaji wa Sabato. Kwa kufanya fuata hivyo, basi unaweza ukafanikiwa sana katika maisha yako. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu awasaidie kila mmoja afanye kama Mungu anavyotaka, basi Mungu atamwezesha. Asante kwa kuwa Mungu ametenda haya. Mungu wa ajabu, Mungu mkuu, Mungu wa ajabu. Nimetoka kule Ukerewe nikawa nimerudi mjini Mwanza. Mjini Mwanza ndio makao makuu ya kanisa la Wasabato, makao makuu ya jimbo. Basi nimekuwa nikienda kuhubiri. Siku moja nikaenda Magu. Magu kule nilifanya mahubiri ya wiki tatu. Kufanya mahubiri kule, nilipofika tu Magu siku ile nafika mara ya kwanza, nilipewa, nilipoingia nyumba ile ambayo walinipangia kulala, ilikuwa ni guest moja. Gari yangu wakaiba funguo za gari, wachawi wakachukua funguo za gari. Walipochukua funguo za gari, unajua nilichokifanya? Niwaambie wenzangu tupige magoti tuombe Mungu atende muujiza ili funguo za gari zipatikane. Na wallet yangu walikuwa wamechukua kichawi. Basi tulipopiga magoti kuomba, funguo za gari zililetwa zikarudi. Nikamshukuru, nikamtukuza Mwenyezi Mungu, maana wachawi wanatambua nguvu za Mungu. Najua watu wengi waliokolewa, watu wengi waliponywa katika mkutano mkubwa ambao tulifanya Magu. Kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu wetu wa ajabu. Tunampenda sana. Mpendeni Yesu. Mpendeni Yesu. Yesu Kristo anaokoa, anaponya, ana nguvu za ajabu. Sina mashaka na Yesu Kristo, Mungu wa ajabu. Magu watu wengi walikuwa wanafunguliwa Magu. Magu hiyo, unajua maeneo ya Magu yametawaliwa na ushirikina. Ushirikina umeshamiri sehemu hiyo. Lakini Mungu ananitumia Magu. Magu sasa watu wanaokolewa Magu. Namshukuru Mungu sana kwamba Magu sasa hivi wanapatikana wengi ambao wanamtukuza Mungu, ambao wanampenda Mungu. Tulijenga na kanisa kubwa kubwa, tukawezeka mabati ya Msaudhi, tukawezeka kanisa zuri sana.
Mungu akatukuzwa. Na mimi nasema kwamba pendo, tumfuate Yesu, tumwache shetani, tuache nguvu za shetani. Shetani hasaidii chochote, hana nguvu. Shetani hana nguvu. Tumwendee Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anaokoa, anaponya, ana nguvu za ajabu, anatenda mambo makuu. Basi Magu huko tulipotoka mahubiri yale, nilikawa nimekwenda sehemu zingine kufanya huduma hizi takatifu, nikafungua watu wengi kwa kuwaombea, kafunguka. Nimeweza kuomba watu ambao wana magonjwa sugu, watu wa magonjwa sugu, hata ambao wamelemaa miguu, wamelemaa mikono, inafunguka, wanapona. Mungu anawaponya. Hakuna ugonjwa wowote ambao usiopona. Magonjwa yote yanapona. Mkimbilieni Yesu. Kila mmoja mkimbilie Yesu. Usidumu katika kukaa mkononi mwa shetani. Shetani atakumaliza, atakutesa sana. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa nimeweza kushuhudia shuhuda hizi za pekee, shuhuda ambazo zinaokoa, shuhuda ambazo zinaponya. Mungu awabariki sana, awatie nguvu. Katika jina la Yesu Mwokozi naomba, amen.
Wapenzi watazamaji wa Power Request, huu ndo mwisho wetu wa kipindi tulichokuwa na pasta wetu Makunja. Natumai umebarikiwa sana na umepokea uponyaji. Usisahau kusubscribe na kulike chaneli yetu ya Power Request. Karibu sana, ubarikiwe.